Aliyekuwa pasta nchini South Africa alisilimu miezi miwili iliyopita. Alikuwa mmoja wa wageni wa mradi wa Hajj wa Mfalme Salman wa Saudia. Hii ndiyo taswira katika safari yake ya Hajj.
So I've been a priest for 15 years now, leader of the congregation, the Corinthian Church of South Africa.
Mimi nimekuwa pasta kwa miaka 15 sasa hivi, kiongozi wa mkusanyiko wa kanisa la Corinthian Church of South Africa ambalo lina takriban wafuasi 100,000.
It has got about 100,000 followers.
Mpaka nilipoota ndoto.
Until I had a dream. I was sleeping.
Nilikuwa nimelala nikasikia sauti ndani ya kanisa katika chumba kidogo tu.
And I'm hearing this voice. I was sleeping in the church. It's a small room, a small piece of room. Then I heard this voice.
Kisha nikasikia hii sauti
It says, tell your men
ikisema, waambie wafuasi wako wajifunike na vitambaa vyeupe.
to wear white kurtas. Kurtas. I said, Muslim, Muslim head.
Ikanijia Waislamu, vichwa vyao vya Waislamu. Kisha nikasema ni ndoto tu hii.
Then I said, it's just a dream. It came again and again.
Sauti ikanijia tena na tena na tena, ya mwisho ilikuwa kali sana,
And the last time, this voice became aggressive now. Tell your men.
waambie watu wako. Kisha nikaenda, ilikuwa siku ya kanisa.
Then I went, it was a congregation. I said, now I'm going to these people, I'm going to tell them, let them believe.
Naenda kwa hawa watu nitawaeleza waache waamini.
Then I went there.
Kisha nikaenda nikawaambia, unajua vile Allah alivyorahisisha.
Then I told them, you know how Allah made it easy?
Moja kwa moja walikubali wote.
They just accepted. All of them. Then when the next meeting came, on the next congregation, everyone was wearing white kurtas.
Siku nyingine ya mkusanyiko, kila mmoja alikuja amevaa kilemba cheupe na wote hawa walikubali.
And all those they accepted. They accepted. 3 months ago, I made the Shahada in the church.
Miezi mitatu iliyopita nilifanya shahada ndani ya kanisa.
They were supporting what I was saying.
Walikubaliana na nilichosema, hata wao walikisema.
They were also saying it. Those 1,000 voices saying one, giving the Shahada with me.
Sauti takriban 1000 zikisema shahada.
We were happy.
Tulifurahi.
Then I saw Muslim brothers coming.
Kisha nikaona ndugu Waislamu wakija, nikawaambia, nimekuwa nikiwasubiri.
I said, I've been waiting for you. I've been waiting for you. I had a dream that you'll come here.
Nimeota kwamba mtakuja hapa.
When they told me you are going to Hajj, I said, oh, me?
Waliponiambia unaenda haji, nikasema mimi
I can't go there.
siwezi kwenda huko.
I won't go there. And when the day came, they say, you are leaving.
Wakaniambia wewe unaondoka.
I said, leaving where?
Nikasema naondoka naenda wapi? Lazima mtakuwa mnanitania, haiwezekani abadan.
You must be joking. This is not happening. It can't happen.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopanda hapa alikuwa peke yake, nami nitamfuata nyayo zake, na naamini kufuata nyayo hizi
Peace be upon him, Muhammad. When we went up here, he was alone. I will follow the footsteps. And I believe by following these footsteps, millions of my people in South Africa will follow these footsteps to see the light.
milioni ya watu wangu wa South Africa watazifuata kuona nuru. Huu ni mlima wa nuru.
This is the mountain of light. I am the first one in my family
Mimi ni wa kwanza kwenye familia kushika hapa
to touch here. This soil, this blessed soil, the mountain of light.
hii ardhi takatifu.
Of light.
Yes.
Mlima huu ndio nuru ya Uislamu ulianza.
Started the light of Islam. That's why I brought you here.
Hey, I'm shaking.
Natetema,
You shake.
Hey, I'm shaking.
natetema, nataka kwenda juu kule.
I want to go up there.
You want?
Yeah.
Kuna joto?
No, nothing is hard.
Hakuna joto ukiwa na moyo.
When you have that heart, nothing is hard.
Kwa jina la Allah hakuna cha joto.
In the name of Allah, nothing is hard. He make it easy for me.
Allah atanisaidia.
I'm happy for that.
Nina furaha kupata haji
To feel the Hajj. I am so happy and lucky to be given that chance while I'm still here.
na mwenye bahati kupewa nafasi wakati bado niko, kwa sababu hakuna nafasi baadaye.
Because there's no chance there. Yeah. He is the light.
Yeye ni nuru,
He is our light.
yeye ni nuru yetu, nuru yangu,
He is my light. He's the light of this world. Let his light shine all over the world.
nuru yake ing'ae dunia nzima,
And he forgives us all our sins.
atusamehe madhambi yetu.